Na burudani. Mimi naripoti kutokea hapa Kaburi Moja stesheni Posta jijini Dar es Salaam, na mimi mbele yangu naimwona hapa si mwingine ni Chief Kizenga. Tunakwenda kuyazungumza yale ya kimichezo na burudani. Heri ndugu yangu.
Alhamdulillah.
Uzima upo?
Namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka tumesimama pamoja hapa, manake uzima upo mkubwa sana. Niambie mzee wangu.
Bwana, mimi nianzie hapa bwana. Jana kuna kauli ambayo ameizungumza afisa habari wa klabu ya soka ya Young Africans kuhusiana na mwenendo utakavyokuwa, lakini pia vile vile amegusia swala zima la usajili msimu huu. Pasina shaka bila Yanga Soccer School kwa msimu huu ambao wamekuwa mabingwa, nikiwa namaanisha tukio lao la jana, dhahiri jana Young Africans alizungumza na kusema ya kwamba wangeangusha chuma, ila muda wote tokea sasa dhahiri watakwenda kushuhudia vyuma mbalimbali vikitua ndani ya Young Africans. Tunataka tufahamu kwa upande wenu mashabiki pamoja na wanachama, mna hamu kiasi gani kuona sajili mpya ndani ya viunga vya Twiga na Jangwani?
Cha kwanza kabisa mimi niupongeze sana uongozi wangu kupitia rais wetu Engineer Hersi. Kwa mujibu wa afisa habari, nadhani jana kaongea mbele ya hadhara, lakini sisi tuna karibu wiki nzima tuko naye, tunazungumza naye na mengi ambayo yanayojiri taarifa tunazipata. Kwa hiyo sisi kama mashabiki na wanachama wengi wako tayari sasa kuanza kuangalia ndani ya Yanga anaingia nani kutoka wapi na yupi anaenda wapi. Kwa hiyo sisi binafsi kama mashabiki na wanachama tuko tayari, tumeshaenda kwenye Yanga app, tuenda kujoin kwenye blog zote za klabu. Lengo na mazumuni tunataka tuanze kuona katika klabu yetu msimu ujao tunaondoka na nani, ili kuelekea sasa katika mechi zilizobakia tuone tuanze kupima kikosi chetu. Baada ya huyu kufika kwenye timu yetu atatusaidia kitu gani? Kwa hiyo tuna shauku kubwa, tumejiandaa na tuna hamu kubwa sana ya kujua kama kweli tunayoyasikia ni ya kweli au ni romance ambazo ndani ya Tanzania hii kwenye usajili kila mtu anaongea lake. Siku yote unaweza ukakaa ukaamka ukasikia Deriki naye yule ni beki namba 3, kumbe mtu wenyewe kwao mbande kwa hata mpira wenyewe hajui katika mfumo wake una utu wa design gani bwana. Kwa nadhani safari hii hatuendi kusajili magalasa wala mizigo. Muda huu GSM ameamua kuvunja kibubu. Ukiambiwa billion of money maana yake ni pesa kubwa sana. Huenda katika ukoo wenu mpaka mnakufa mtu hata mmoja kumiliki hiyo pesa ni kazi ngumu sana. Mpira unataka uwekezaji, mpira unahitaji watu wa invest pesa kweli. Nadhani sasa tuko tayari, tunajiandaa ili tuweze kujua kwenye klabu yetu nani anaingia.
Mengi yamezungumzwa na mengi pia yalisadiki huenda wakatua katika mitaa ya Twiga na Jangwani. Girimugisha pamoja na Fiston Kalala Mayele pamoja na Stefano Aziz Ki. Ila according to kauli ambayo ameizungumza Ali Shaban Kamwe, kati ya hao mlotaja hakuna hata 10% hamjafika kwenye ubashiri ambao watu ambao wanahitajika ndani ya Yanga.
Yuko sahihi kwa sababu ukiangalia Fiston Kalala Mayele, nadhani siku mbili hizi nyuma hapo, sijui nadhani sijui ni naona jana ile wameweza kumtambulisha Al Ahly Hilal Tripoli. Amesaini miaka miwili, amekwenda pale kama free agent. Nadhani ameamua kuchagua pesa kwanza, akusanye mzigo wake, baada ya hapo sasa ndo ataamua kurudi kwenye timu ya mapenzi yake. Nadhani mtu kama huyo Jean Claude Sugili Mugisha pia naona ni wengi wanazungumza tu, mtu anaongea hili, mtu anaongea lile, lakini ukweli ni kwamba uongozi wa Yanga pamoja na benchi la ufundi ndio watu pekee wanaojua nani anasajiliwa, nani yuko wapi. Ali Shabani Kamwe safari hii kidogo na msifu, friji lake safari hii limeamua kugandisha. Maana ukimkuta friji lake naye likiwa bovu ni mtaalamu sana wa kutoa kodi. Ni kweli kati ya majina ambayo mmeyataja hapo wote hatufahamu. Huenda akasema labda katika hao mmoja mmoja anaweza kuja Yanga, huenda kama vile kafanya surprise, unakuja kustuka ile pu kweli Jean Claude Gilimugisha huyo hapo ndani ya uso wa watu. Wanaongea hawezi kucheza katika ligi ya Tanzania, hawezi kuja Yanga, sura zinaanza kuwashuka mmoja baada ya mwingine. Kwenye usajili lolote linaweza kutokea. Na usajili siku zote ni kama kamari. Unaweza kumleta mchezaji hapa alipotoka huko amewaka vibaya mno, akaja kwenye ligi yako naye akaja kuwa kama mzigo, kama unavyoona kina Buba. Sasa nikufiche nini? Buba aende tu, ana mpango yule. Na twende kwenye swala lako lingine.
Bwana, miongoni mwa misimu ambao Young Africans wamemwaga pesa kweli kweli ni pamoja na msimu huu kwenye sakata zima la usajili. Ni dhahiri ya kusema ya kwamba tajiri GSM ameamua kufanya uwekezaji na anaitaka kwenda kuipata heshima ya michuano ya kimataifa, nikiwa na maana ya klabu bingwa barani Afrika.
Ya, GSM safari hii ameamua kufumba macho. Na mimi siku yote katika maisha yangu tokea nianze kuufahamu mpira, sehemu yoyote ambaye kuna tajiri Mwarabu Hakuna kitu ambacho kinashindikana. Na ndio maana unaona ukina Al Hilal Tripoli, ukiangalia Saudi Arabia huko kina Cristiano Ronaldo, mataifa mbalimbali, Manchester City pia ni moja ya timu ambazo zinamilikiwa au zinaongozwa zina matajiri wenye aina ya Uarabu. Mwarabu siku zote hanaga makelele. Mwarabu ni mtu ambaye anamwaga pesa. Safari hii bosi wetu, kwa mujibu wa za ndani ambazo tumeweza kuzipata baada ya kukaa na baadhi ya viongozi wote, wanatuambia kwamba msimu huu wana Yanga mtakwenda kufurahi. Msimu huu Yanga imefanya usajili wa kufuru Maulana, na msimu huu huenda klabu ya Yanga ndio klabu ambayo inakwenda kupata dhambi kubwa sana kwenye mpira kutokana na kufuru kubwa walioifanya kwenye uwekezaji wa mpira. Nikwambie tu, kwa mara ya kwanza Yanga inakwenda kumlipa mchezaji milioni 100 kwa mwezi. Ni Yanga Afrika hii safari hii.
Kwa mara ya kwanza
Klabu ya Yanga kwa mara ya kwanza itakwenda kumlipa mchezaji mmoja milioni 100. Hiyo ni Yanga pekee chini ya GSM kutokana na uwekezaji wa mpira. Safari hii mpira ni pesa. Ili uweze kuwa na timu nzuri barani Afrika, uweze kutamba kwenye klabu bingwa, ukafanye kitu kionekane, lazima uweke hela. Na ndio maana msimu huu sisi tunatamani sana timu yetu isiende kushiriki, iende kushindana na majayanti wote wa Afrika.
Kama mshahara milioni 100, usajili wake mnaweza mkawa mmetoa kiasi gani?
Safari hii inawezekana mchezaji akasajiliwa kwa hata bilioni 14, bilioni 20. Bilioni 20 iliyowekezwa kwenye klabu ya Simba. Bilioni 20 iliyowekezwa kwenye klabu ya nani? Ya Simba. Yanga tunamleta mchezaji mmoja kwa pesa hiyo. Hiyo msevu. B20 aliyewekeza yule muhindi muuza maandazi, muuza mbaazi, muuza juisi. Bosi mmoja tu ambaye yuko zake hapo Salamanda ameamua kufanya kufulu. Msimu huu tutaenjoy sana wana Yanga. Muda wa kunja kunja sura utakuwa hakuna. Sasa hivi ukienda uwanjani sasa unaamua kununua tu juisi yako huku na popcorn unatafuna, tuna mpenzi wako una kazi yako kumshika bega na kufanyiwa massage.
Kwa hiyo bilioni 20 aliyowekeza Mohamed Dewji, ninyi mmesajili kwa mchezaji mmoja tu.
Yes, of course. Huo ni uwezo wa pesa. Ni uwezo wa pesa. GSM safari hii ameamua kuwekeza kweli. Ameacha maneno maneno. Na ndio maana siku zote nasemaga hakunaga Mwarabu muongo. Tafuteni sana mchunguze. Waarabu wengi sana duniani, Mwarabu muongo unamkosa. Ukimwona Mwarabu huyo muongo, basi ujue wazi huyo ana uasili wa undengereko.
Lakini ziko taarifa zinasemekana ya kwamba huenda fullback wenu akajiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club.
Bakari Nondo Mwamnyeto.
Umesema wewe, mimi sijamtaja jina.
Ndio nasema ndio mchezaji ambaye unavyotamka neno fullback, maana yake huyo mchezaji ni wa nyuma.
Sitaji jina.
Bakari Nondo Mwamnyeto ni kapteni ambaye amebeba makombe mengi kuliko kapteni yote Tanzania hii. Bakari Nondo Mwamnyeto ndio kapteni pekee mwenye mafanikio mengi kwenye huu mpira kuliko mtu yoyote katika wachezaji ambao tuliokuwa nao. Itakuwa ni kitu cha ajabu kwa sasa hivi kwenye ligi yetu ya ndani hakuna beki top defender wa kumzidi Bakari Nondo Mwamnyeto. Mimi binafsi kama mshabiki na mwanachama wa klabu ya Yanga nina imani 100% uongozi wetu hawawezi kumwacha kapteni wetu akaenda kwingine. Kapteni Beka tunatamani sana ikiwezekana astafie Yanga kama ilivyokuwa Cannavaro alivyoondoka kwa heshima. Nadhani itakuwa ni kitu kizuri, uwezo bado anao, nguvu bado anayo. Na wana Yanga wote tuna imani naye, tunampenda kapteni wetu na hawezi kwenda kwenye klabu yoyote. Hizo tetesi ambazo zinaendelea suni baada ya kuanza mipango ya kwanza kutambulisha vyuma, tunamuona na yeye kati ya watu ambao walioingia saini ya mikataba mipya. Nadhani uongozi wetu ni uongozi imara, tuna imani Captain Beka bado tunaye sana pale Jangwani.
Bwana, mbali na hapo, miongoni mwa kauli nyingine ambazo amezungumza Ali Shaban Kamwe ni kuhusiana na uzinduzi wa jezi rasmi. Sasa akasema ya kwamba baraka wameshampatia na jezi zitakwenda kuzinduliwa pale Katoro Geita.
Ya, tumejiandaa kwa hilo katika mazingira ya uzinduzi wa jezi, na kama wameweza kufanya confirmed yao wenyewe kwamba kama jezi zinakwenda kuzinduliwa Geita, sisi kazi yetu sio mbaya, tutafuata klabu yetu the way inavyotaka. Kwa hiyo binafsi tumejiandaa na tuna hamu na shauku ya kujua safari hii tunakwenda na jezi ya aina gani. Isije kuwa kama mwaka jana tunazindua jezi hizi, baada hata siku 5 10 hazijapita kuna watu washatoa feki, tunaweza kuuzia jezi nyingine. Nadhani msimu huu kwanza cha kwanza ni washauri sana uongozi wangu na timu yangu ya Yanga udhibiti sana jezi feki. Jezi feki zimekuwa nyingi sana baada ya jezi kutoka. Maana kuna watu wanasubiri tu jezi mpya itoke, baada hapo wanaichukua wanaipiga kopi waanze kufanya biashara zao ambazo hazina msingi yoyote. Wadhibiti sana uwizi. Sisi wana Yanga tumejiandaa kununua Jezi mpya ambazo zitapatikana kwenye maduka husika au kwa watu ambao wanayanga wenyewe wataamua kuwatangaza hawa kama maambasada, tutakwenda kwenye maduka yao ili tuweze kupata jezi iliyokuwa kamili kabisa. Tuna shauku na jezi mpya, tuko tayari popote tutapokwenda kuzinduliwa, tutakwenda na tutanunua jezi.
Kwa nini Katoro?
Matajiri wengi blaza. Hakuna matajiri ambao sasa hivi wanaozungumzwa Tanzania hii au walioshika hatamu kama waliokuwa pale Geita. Ukiangalia kuna harusi ya GSM ambayo kuna GSM wa Yanga, kuna GSM wa Katoro. Kwa hiyo tunamfuata GSM wa Katoro naye akanunue pisi zake 10,000 aweze kusambaza katika mkoa wa Geita. Hey, utajiri ndugu yangu, yaani mpira biashara. Yeye si biashara, na biashara siku zote lazima uende kwa watu wenye nini? Wenye pesa. Geita ni mkoa ambao kuna matajiri wengi. Nadhani ukiangalia Mwanza, Kandaziwa kule ndio sehemu pekee wanayanga wengi wanapatikana maeneo yale. Wao wamechagua Arusha, sisi tupo Kandaziwa. Tutaonana katika mfumo mpya sasa.
Bwana, una lipi la kuambia mashabiki wa Young Africans kwa kumalizia?
Cha kuambia mimi ni kitu kimoja tu, umoja wetu uendelee na msimu mpya unaanza. Hakuna sasa hivi maswala ya kuanza kupigizana kelele bila mpangilio aina yoyote. Kaja kocha, nawaomba sana jamani, ushauri, maneno maneno mengi kuhusu kocha wetu tuache. Sisi mashabiki tuna kazi yetu, ushauri mwingi, kujua mambo mengi tuachie wenyewe benchi la ufundi, ili kocha tudumu naye mpaka msimu ujao.
Shukrani sana.
Asante sana.